Na mpenzi mtazamaji, karibu sana katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo hii Alhamisi, na moja kwa moja tuanzie pale nchini Misri ambapo tunaambiwa kwamba Blinken amesisitiza makubaliano ya usitishaji wa vita. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba usitishaji wa vita katika mzozo kati ya Israeli pamoja na Hamas katika ukanda wa Gaza ndio njia bora zaidi ya kukomesha machafuko yasiendelee Mashariki ya Kati. Akiwa ziarani mjini Cairo nchini Misri, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema moja ya masuala muhimu ambayo yanajadiliwa katika wizara hiyo ni umuhimu wa kufanikisha upatikanaji wa makubaliano ya kusitisha vita pale Gaza kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamasi. Mbele ya mkutano pamoja na waandishi wa habari, Blinken ameeleza kuwa kupatikana kwa makubaliano hayo kutasaidia kushughulikia utulivu katika ukanda huo. Katika mkutano huo ambao ameongozana na waziri wa mambo ya kigeni wa Misri Badr Abdelatty, ambaye alisema kuwa tumejadili kuhusu mgogoro mbaya katika ukanda wa Gaza na tumekubaliana na misimamo ya pamoja kuhusu hitaji la haraka la kupata makubaliano ya kusitisha vita na kuzuia umwagaji damu wa watu wa Palestina. Tumezungumzia umuhimu wa makubaliano yatakayosaidia kuachiliwa kwa mateka pamoja na wafungwa, ambayo yanahakikisha pia kuna upatikanaji wa misaada ya kitabibu ya kiutu kwa wakazi katika ukanda huo. Kutokana na mkutano, Blinken pamoja na ofisi ya rais ya Misri imesema kuwa wawili hao wamejadili njia ya kuongeza juhudi kati ya Misri, Qatar pamoja na Marekani ili wapige hatua katika mazungumzo ya usitishaji vita pamoja na kubadilishana wafungwa pamoja na mateka. Kwingineko nchini Lebanoni, idadi ya waliouawa baada ya vifaa vya mawasiliano vya wanamgambo wa Hezbollah kulipuka kwa pamoja siku ya Jumanne katika maeneo kadhaa imefikia watu 15. Takwimu hizo zimetolewa na waziri wa afya wa Lebanoni Firas Abiad. Pia naye rais wa Irani Masudi Pezeshkian amesema kwamba washirika wa magharibi wa Israeli wanapaswa kuona haya baada ya vifaa vya mawasiliano ya wanamgambo wa kundi la Hezbollah kulipuka. Irani inaishutumu Israeli kuwa ndio ambayo inahusika na mashambulio hayo. Amesema Marekani pamoja na washirika hao wanaunga mkono uhalifu na mauaji ya raia. Naye kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema kwamba waliohusika na shambulio hilo baya nchini Lebanoni wanapaswa kuwajibishwa. Ameelezea shambulio hilo kuwa ni la kushtusha na kuwa madhara yake kwa raia hayakubaliki. Kwa upande wake, mkuu wa sera za kigeni Josep Borrell amelaani kitendo hicho cha kulipuliwa kwa vifaa hivyo vya mawasiliano nchini Lebanoni. Borrell amesema hata kama mashambulizi hayo yanaonekana kuwalenga wahusika, yalikuwa na madhara kwa raia wakiwemo watoto. Na tunaambiwa kwamba Human Rights Watch inasema kwamba makundi yenye itikadi kali yanawaua raia Burkina Faso. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limesema kwamba katika miezi hivi karibuni wapiganaji katika itikadi kali ambao wanajiita hivyo wameongeza mashambulizi yao dhidi ya raia nchini Burkina Faso. Tangu Februari mwaka wa 2024, Human Rights Watch imesema kwamba wapiganaji wa itikadi kali wamefanya mashambulizi 7 ambayo yaliua takriban raia 128 na ukiukaji wa sheria wa kimataifa kwa binadamu. Alaila August, mtafiti na mwandamizi katika shirika hilo katika ukanda wa Saheli, amesema kwamba tunashuhudia ongezeko la ghasia pamoja na mauaji ambayo yanaendeshwa na makundi yenye itikadi kali nchini Burkina Faso na kwamba huo ni unyanyasaji wa kikatili kabisa kwa maadili ya kibinadamu. Katika ripoti ambayo imejaa ushuhuda, Human Rights Watch imejumuisha baadhi ya matukio ya kikatili ikiwa ni pamoja na mauaji ya nyumba kwa nyumba, ukatili pamoja na uchinjaji, kukatwa kwa miili pamoja na ubakaji kwa wanawake. Shambulizi la mwezi Februari dhidi ya waumini wa kanisa huko Essakane lilisababisha vifo vya watu 12 ambao waliuawa kikatili.
Akinukuu katika ripoti hiyo, mradi wa kukusanya data katika maeneo ya migogoro imeorodhesha zaidi ya watu 26,000 ambao waliuawa nchini Burkina Faso, wakiwemo wanajeshi, wanamgambo pamoja na raia tangu kuanza kwa vita mnamo mwaka wa 2016. Katika miezi 8 ya kwanza ya mwaka huu, ACLED imerekodi vifo zaidi ya 6,000 ikiwa ni pamoja na karibu raia 1,000 waliouawa na kundi lenye itikadi kali. Human Rights Watch imesema kwamba takwimu hizo hazikujumuisha raia 100 hadi 400 ambao waliuawa katika shambulio la Agosti 24 huko Bas Logos katika ukanda huo. Wanasema pia mkazi katika eneo la Niamala magharibi mwa Burkina Faso amesema kwamba wanakabiliwa na chaguo gumu. Kwa upande mmoja, serikali inawataka kurejea katika vijiji vyao ambako bado hali ya usalama ni tete, na katika upande mwingine makundi ya itikadi kali yanawashambulia wanaporejea katika mashamba pamoja na nyumba zao. Alipoulizwa na Human Rights Watch kuhusu madai hayo ya kuwalazimisha raia kurejea katika makazi yao, waziri wa sheria wa nchi hiyo Edasso Bayala alisema kuwa hatua hiyo huchukuliwa kwa hiari na hutanguliwa na hatua za kulinda mitaa na kufungua upya huduma za kimsingi pamoja na kijamii. Kundi la Jamaat Nusrat wa Muslims lenye mafungamano na kundi la kigaidi la Al-Qaeda huendesha operesheni zake katika mikoa 11 kati ya 13 ya Burkina Faso. Kundi hilo pia mara kwa mara hufanya mashambulizi katika nchi za jirani za Niger pamoja na Mali. Wanasema siku ya jana kundi hilo lilidai kuhusika na mashambulizi katika mji mkuu wa Mali, Bamako, dhidi ya uwanja wa ndege wa kijeshi pamoja na kambi ya mafunzo kwa maafisa wa polisi. Ripoti ya Human Rights Watch imeonyesha matatizo ambayo yanaukabili utawala wa kijeshi wa Captain Ibrahim Traore katika kujaribu kuzuia ongezeko hilo la ghasia za makundi ya itikadi kali nchini Burkina Faso. Ibrahim aliyenyakua madaraka katika mapinduzi ya Septemba mwaka wa 2022, kiongozi huyo wa jeshi aliahidi kurejesha udhibiti wa nchi hiyo katika muda wa miezi 6 na kusema kuwa vita hivyo vya ugaidi ndio kipaumbele chake kikubwa. Na tunaambiwa kwamba UN imeitaka Israeli kukomesha ukaliaji katika maeneo ya Palestina. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura kwa wingi mkubwa kabisa kuitaka Israeli kuondoka katika maeneo ya Wapalestina ambayo yanakalia ndani ya mwaka mmoja. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeunga mkono kwa kiasi kikubwa azimio lisilofunganisha kisheria la Palestina ambalo linaitaka Israeli kuondoka Gaza na maeneo ambayo yanakaliwa kwa mabavu katika Ukingo wa Magharibi. Mataifa 43 zikiwemo Ujerumani yamejizuia kupiga kura kuhusu azimio hilo ambalo lililowasilishwa katika dhamira kuu ya Umoja wa Mataifa yenye mataifa ya wanachama 193. Israeli yenyewe sambamba na Marekani zilipiga kura ya hapana dhidi ya rasimu ya azimio hilo pamoja na mataifa mengine 12, huku baadhi ya mataifa yakishindwa kupiga kura. Hivi ndivyo siasa za kijinga za kimataifa zinavyoonekana, msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Israeli alisema katika mtandao wake wa X baada ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kupitisha maandishi ya azimio hilo kwa kura 124 dhidi ya 14 huku 43 zikijizuia. Alisema kwamba ni uamuzi potofu ambao umetenganisha na ukweli, unahimiza ugaidi na unadhuru fursa za amani.